Dunia kwa sasa hivi iko katika msukosuko mwingine baada ya msukosuko wa korona. Watu wote wamekuwa na hofu, maisha yatakuwaje? Hali itakuwaje? Dunia wakubwa wanapigana, riziki zitakuwaje? Wallahi, Mungu anatutaka tumtegemee yeye. Kwa sababu gani? In arada Allahu bina rahmatan, ikiwa Mungu atataka atuletee rehma, watu watapigana, sisi riziki zitakuwepo. Tatizo tulilonalo hii dunia, badala kuwa ya Mwenyezi Mungu na mwendeshaji wake ni Mwenyezi Mungu, sisi tumeihamisha, tumeipelekea mataifa makubwa. Ndio wenye hii dunia, ndio wenye hayo maamuzi. Si kweli Waislamu, si kweli Waislamu. Mwenye maamuzi katika dunia hii ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndio aya hii katika Suratul Ahzabi anawauliza walimwengu, man dhalladhi, ni nani ambaye yaasimukum min Allah, anaweza kuwahifadhi na Mwenyezi Mungu Subhana, in arada bikum sua, kama Mungu atataka kuleta madhara, kwa ufupi wa kuzuia lisitokee hilo, hayupo, hayupo, hayupo Waislamu. Lakini vile vile au arada bikum rahma, au Mungu akitaka kuwaletea rehma, nani atakayesimama kati kuzuia rehma zisije? Kwa hivyo vita vinaweza vikaendelea, sisi Mungu anaweza akatutakia rehma, mvua zikanyesha, vyakula vikazaliwa, mavuvi yakapatikana, maisha yakaendelea. Mwenye uwezo huo ni Allah Subhana. Sisi hatuwezi kufa eti kwa sababu kuna wengine huko wanakufa. Sisi sio raia wao, sisi sio viumbe wao. Sisi Mwenyezi Mungu alipotuumba, kila mmoja ameshamuandalia riziki zake. Kuwa na imani hiyo. Haya, iondoe vita hiyo, iondoe korona. Huko nyuma si tulilala njaa, huko nyuma si tulikuwapo maskini, huko nyuma si tulishindwa kununua boflo. Kwa nini tulishindwa kununua boflo wakati hapakuwepo na korona, wakati hapakuwepo na vita? Mwenyezi Mungu aliamua waja wangu hawa na watihani kwa sasa. Na Mwenyezi Mungu akiamua kutuneemesha, si vita wala si korona itakayotufanya tukose riziki za Allah. Huu ni ujumbe. Huu ni ujumbe wa Allah, anatutaka waumini tumtegemee Allah tabaraka wa taala, si vingine Waislamu.